Tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2020, Mkude Kitale Simba ameweza kuachia Maneno ya Kuambiwa sehemu ya 87, na kama hujapata kuitizama basi linki nimekuwekea chini ya description hapo chini, unaweza ukaenda kuitizama moja kwa moja na ukaenda kushow love ama ukatoa support kwa Kitale, ili mradi tu waone sisi pia Watanzania tunampa nguvu kubwa, pia tunaipush sanaa yetu ili mradi iweze kufika pale sehemu ambapo tunahitaji. So naweza nikakwambia link iko chini ya description hapo chini. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare video hii ili mradi uweze kutoa support yako tu kwa tasnia za nyumbani na pia sanaa ya nyumbani iweze kuendelea kukua. Naweza nikasema Maneno ya Kuambiwa ni tamthilia ambayo ni bomba sana sana sana. Yaani ukifuatilia kuanzia namba 1 mpaka sasa namba 87, ambapo kiukweli inaendelea kukimbiza, na sehemu ya 87 imekuwa ni sehemu yenye mvuto sana kwa sababu ni viporo vingi ambavyo vilikuwa vikifichwa fichwa huko mwanzo, lakini sasa huku inakoelekea tunaona kama vitu tunaelekea kufinish, na maanisha kwamba tunaelekea kumaliza, kwa sababu huku inakoelekea nimeona sasa dalili zake, nimeona sasa mitego, nimeona sasa na ule ubaya kwamba kuna mwanzo, kati na mwisho. Naweza nikamaanisha kwamba tumetoka mwanzo tumeenda kati, sasa huku tunakoelekea tunaelekea mwisho, na nimeona dalili za mwisho kabisa. Kama jinsi ninavyoweza kukuambia ni kwamba tunapomfahamu Mzee Sanadi, Mzee Sanadi ilikuwa ni mchawi mkubwa sana, na ambaye Mzee Sanadi ametesa watu wengi sana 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 katika kijiji chao. Na lakini baada ya kwanza kumtumia na mjukuu wake, ambaye mjukuu wake naye akaanza kuloga watu, kufanya nini, kuchokoza kutokana na uchawi wa babu yake, lakini mwisho wa siku akaja akarudishiwa, na kurudishiwa ule uchawi ambapo alirudishiwa kitu ambacho kilijaa tumboni mwake. Naweza nikasema alipata uvimbe mkubwa sana tumboni na alionekana muda mwingi akipata maumivu. Lakini Mzee Sanadi pia baada ya kufaiti faiti sana na kwenda kutoa vitisho kwa mwenye mkuu kwamba binti yake asipokuwa salama atafanya kitu kibaya sana, lakini mwisho wa siku kwenye sehemu ya 87 naye Mzee Sanadi pia akapata uvimbe ule ule ambao aliupata mjukuu wake. Sasa saizi mjukuu wake analalamika maumivu, naye Mzee Sanadi pia analalamika maumivu kama mjukuu wake. Kwa hiyo kitu alichoweza amua kufanya ama kitu alichoona ni cha muhimu ama cha busara, ameona sasa bora aende kwa mwenye mkuu akaombe msamaha. Na alipofika kwa mwenye mkuu pia akaomba msamaha kweli, na mwenye mkuu ikabidi kumuelewa, lakini alimpa onyo kubwa sana kwamba ameua watu wengi na ilibidi yeye afe ama ateseke sana kabla ya kifo chake, kwa sababu ni mabaya mengi sana aliyoyafanya. Na kama umefuatilia tamthilia hizi zilizowahi kupita, basi utajua anamaanisha nini na utajua roho ya Mzee Sanadi ilikuwa ni roho ya aina gani, na ni mzee ambaye alikuwa hana huruma, kwa sababu ilifikia hatua mpaka amefuga misukule. So ni mzee ambaye alikuwa ni hatari sana na ni mzee ambaye alikuwa ni tishio sana. Na maji yamemfika shingoni Mzee Sanadi, ikabidi sasa aende kuomba msamaha, na mwenye mkuu kama jinsi nilivyokuambia alimuonya tu, na mwisho wa siku akamwambia kwamba yeye kusamehewa kwake sharti ni moja tu, inabidi atolewe uchawi ama asafishwe kwa madawa ambayo anayajua yeye. Na Mzee Sanadi alikuwa hana jinsi kukubali, kwa sababu alikuwa yuko kwenye mateso makubwa sana na alikuwa anateseka sana, na akakubali inabidi sasa afanyiwe dawa. Lakini mwenye mkuu alimpa sharti moja tu, na akaambia hilo sharti kama utaliweza basi tutafanya haya. Na je, ni sharti gani hilo? Ili mradi ujue ni sharti gani, basi nakwambia tizama link chini ya description hapo chini uweze kwenda kujua ni sharti gani ambayo alipewa Mzee Sanadi pamoja na mjukuu wake, ili mradi waweze kupona tu. Lakini pia tutatizama upande mwingine kwamba story ambayo inavuma mtaani sasa ni kwamba yule alionekana anafanana kama Kobero, na kwenye episode namba 86 walienda kuvamia kule kile kikosi cha Ikram. Sasa kuna yule kaka yake ambaye alikuwa ni kakake na Kobero ambaye inasemekana ni pacha wake, na kweli walikuwa wamefanana sana, lakini Kobero alishatangulia mbele yake. Sasa yule pacha alienda kuleta mshangao mkubwa sana katika tukio lile la sherehe ambako walikwenda kuvamia na kwenda kuchukua pesa, kwa sababu walijionyesha sura na watu wengi walistuka sana ambao walikuwa wajui kama Kobero kafa. Lakini pia tutapata kuona kijana wetu ama ndugu yetu ama kaka yetu Stani Bakora ameweza kupona lile tatizo lake la kulia kama mbuzi, na sasa lile tatizo limemrudia yule kijana sasa Ambaye yeye alikuwa ndo amempelekea tatizo hilo Stan Bakora, na kama unakumbuka mzee alishaenda kuomba mpaka kwao, pia alizunguka na Stan Bakora akiwa na tatizo kama lile, lakini yule kijana alijibu dharau na kashfa, na mzee kiukweli hakupenda kitu kama kile, naye akaamua achukue majukumu, kwa sababu pia naye mzee wake Stan Bakora kama jinsi tunavyomjua ni mzee hatari sana, naye akaenda kufanya mambo yake katika mizimu. Pia ule ugonjwa ukamrudia yule kijana ambaye sasa alikuwa yeye ndio amesababisha hii tatizo kwa Stan Bakora. Pia utapata kuona Afande Kila sasa kashaamua kwenda kuvamia kambi ambayo hiyo ni kambi ya kina Ikram ama ni kambi ya magaidi ambao hao magaidi wamesumbua kwa muda mrefu sana serikali, lakini Afande Kila naye ameona si vyema, ni bora akamalizana nao ye mwenyewe. Lakini cha kwanza alipofika alikutana na pacha wake Kobero, na kitu ambacho kilichonishangaza ni kwamba hakutaka kumkamata, bali zilipoanza kuchapwa ama mkono ulipoanza kupigwa pale ni kwamba Kobero alinyongwa pale pale na kufa. Sasa ina maana kwamba sasa Afande Kila ameona hawezi akatumia mkono wa sheria, ni bora achukue sheria mkononi kwa sababu yeye ni afande, lakini kwa kitendo kama kile ni kwamba afande hawezi akaenda sehemu kumkamata mhalifu alafu huyo mhalifu akammalizia pale pale. Hiyo inakuwa ni kwamba afande ameamua kuchukua sheria mkononi, bali ameachana na sheria, kwa sababu na nafikiri kwamba mimi mwenyewe naweza nikasapoti au ningekuwa ni mimi au ungekuwa ni wewe mtizamaji, ungefanyeje kwa tukio ambalo Ikram amelifanya kwa muda mwingi sana kumsumbua Afande Kila, na mwisho wa siku mpaka Afande Kila ameamua kuchukua maamuzi hayo ya sheria mkononi. Pia tutapata kumuona Bakari akionekana yupo kwenye geti la Dr. Baraka, na tukikumbuka ya kwamba Bakari pia alikuwa na mawazo mengi sana na akilia, na ni mbaya zaidi anashuhudia kabisa mke wake ambaye amemwacha, na mke wake alikuwa akijua Bakari amekufa, kumbe Bakari ameweza kukuepa tu mikono ya sheria ili mradi asitiwe mikononi mwa sheria kutokana na kosa lake la mauaji. So Bakari aliamua kujibadilisha na baba yake ndio akijua mpango huo. Sasa mawazo alikuwa ni mengi pale anaposhuhudia mkewe anachukuliwa na Dr. Baraka, na tayari alishamuonya Dr. Baraka, lakini Dr. Baraka naye anaonekana kabisa alikuwa hana habari hiyo na aliendelea kuwachanganya ndugu hao watatu. Lakini Bakari alionekana na mawazo mengi mengi sana. Sasa tunapata kumuona kijana mmoja ambaye tunamkumbuka kwenye episode zilizowahi kupita. Ni kijana ambaye alikuwa ni mmojawapo ambaye alimletea Bakari matatizo hayo, kwa sababu yeye alimdai Bakari kiasi cha pesa ambacho hicho kiasi cha pesa ilibidi afiche, kwa sababu yeye alishuhudia kipindi kile Bakari alienda kumzika yule dada ambaye tayari alishakufa mikononi mwake, na ndio mpaka kesi ambayo ilikuwepo hivi. Kwa hiyo huyo kijana sasa alipomuona Bakari akihangaika na kunungunika sana, ilibidi aende akamwambia kwamba bana, huu muda sio wa kulia na wala kujilaumu mengi sana, na ikabidi sasa amuonyeshe sura yake kwamba je, unanikumbuka au unaponitazama mimi unakumbuka chochote? Na Bakari kwa kweli alipovuta kumbukumbu alikuja alikumbuka tukio hilo kwamba huyu ndo aliyemsababishia matatizo yote. Kikweli Bakari alipatwa na hasira na jazba kubwa kweli kweli, alienda kumkunja. Sasa hapo ugomvi ndipo ulipotaka uanzie. Lakini pia tutapata kuona sasa Dr. Baraka alikuwa akigoma kabisa kwenda kupima katika sehemu zilizowahi kupita. Alikuwa akigoma kweli kweli kwenda kupima, ambapo binti alimueleza kwamba waende kupima na alileta sababu nyingi sana. Sasa kumbe kweli Dr. Baraka ana maambukizi ya ukimwi. Na kwenye hii sehemu ya 87 tumeweza kuona Dr. Baraka akitumia vidonge vya kuongeza siku ama kwa jina rahisi wanaita HRV, ambavyo ni vidonge vya wale ambao ndugu zetu wana upungufu wa kinga mwilini. So Dr. Baraka ameonekana kabisa wazi akitumia vidonge na binti ameona tukio hilo. Sasa shida inakuwa na binti ambaye ni dada yake pia naye alisikia maongezi hayo ambapo walikuwa wakijibishana kule na Dr. Baraka alipotamka ya kwamba yeye ni mgonjwa, kumbe miaka 11 imeshapita na akiendelea kutumia dozi. Lakini kiukweli ndugu yangu, ukimtizama na jinsi alivyo huwezi hata kuzania. Lakini pia mwanzo aligoma sana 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 kwenda kupima, na watu wengi walijiuliza ni kwa nini Dr. Baraka anagoma kwenda kupima, kumbe alikuwa akielewa kitu gani ambacho kinaendelea. So ukitaka kuitizama full kabisa hii maneno ya kuambiwa, na kuambia link iko chini ya description hapo. Nilikuwa niki Kupa tu taarifa na updates ambazo zinaendelea. Kama wewe hukupata kuitizama, basi naweza nikakwambia fanya faster uweze kwenda kuitizama na uweze kutoa sapoti kwa Kitale ama kwa Mkude Simba, ili mradi tu tuweze kumsapoti ndugu yetu, kwa sababu amefanya kazi kubwa sana na ni kazi nzuri sana, naweza nikasema. Asante sana. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare kazi kama hizi, na pia usisahau kuendelea kufuatilia chaneli yetu kwa sababu Action Movie soon naiachia.